Fair nomination. Na hakuna mtu, mimi Riggy G sina mtu yeyote napendelea. Nyinyi wote ni watoto wangu. Uamuzi utafanywa na watu ya Kasarani. Tunaongea saa hii pale Ol-Kalou nomination inaendelea, watu wamejitokeza maelfu. Kumeendelea uchaguzi, haijaonekana hata IEBC inatakiwa ikuje isome kwetu, na watu ya Kalou watachagua mjumbe wao leo, na yule atapita kwa UDA is the next member of parliament for Ol-Kalou, for DCP. So yeah, ati muko tayari? Ati nimesema?
Hiyo statement ya Ol-Kalou urudie, useme DCP ya bunge itaenda kuweka hiyo UDA.
Yeah. Oh, nimesema pale Ol-Kalou DCP nominations inaendelea, na yule atatangazwa mshindi wa DCP leo is the next member of parliament for Ol-Kalou. Unajua hii watu wametuumiza sana, ndio tunataja hawa. Unajua UDA kwa sababu ya vile imetusumbua. Kama sasa wanapanga wale askari walitupiga Witima wameingia Ol-Kalou, walikuja jana na Betty Maina waka abduct kijana anaitwa Chohi kutoka Kinangop. Hao askari leo wako Ol-Kalou, ati wanapanga vile watakuja kusambaratisha nominations ya DCP. Niseme pale hao askari, we know you by name. Watu ya Ol-Kalou wanangoja nyinyi. Pahali tumefika shaigananishe kate. Hao askari mlitupiga Ol-Kalou, Witima tukanyamaza. We know you by name. You will not be allowed to cause violence in Ol-Kalou. And the people of Ol-Kalou are waiting for you. Wewe Betty Maina, umehangaisha Wakikuyu ya kutosha kama umetumwa na William Ruto. Next year William Ruto akienda nyumbani, wewe na bwana yako mtasimama kotini kujibu yale ambayo mumetufanyia. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ.